Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wabaad. Muislamu anauliza kuhusu kuvaa saa mkono wa kulia au ni mkono wa kushoto. Nilipokuwa kwenye darsa la Zoom, kuna mmoja katika dada zetu wanafunzi wetu wa karibu sana wanaotufuata sana kweli, Allah awaridhie na awape thawabu, akawa ametoa faida akasema amemsikia jamaa ambaye ana kipindi si Muislamu, lakini anasema kwamba kuvaa saa mkono wa kulia ni alama ya kiburi. Basi nikawa baada ya yeye kuniona mimi nimevaa saa mkono wa kulia, kwa ameniona kwenye Zoom nimevaa saa upande wa kulia, akawa nipa hiyo faida hiyo. Lakini nikawa nimemwambia kuna ulamaa wanaonelea kuvaa saa mkono wa kulia ndio bora. Basi darasa hilo liliporushwa kwenye Ahlu Quran, kwenye grupu letu, mmoja katika watu ambao wanafuataga sana madarasa, mashallah, wana utulivu wa kufuata madarasa, Allah muwafikishe, akawa amenirushia faida Ibn Uthaymeen. Na faida yenyewe ni kauli ya Ibn Uthaymeen, ipo kwenye kitabu Ash-Sharh Al-Mumti', na nimeiona hapa wameitengeneza kama bango vile, inasema la fadla lilyamin an al-yasar fi libsi saa, hakuna fadhila za mkono wa kulia zidi ya mkono wa kushoto katika kuvaa saa, yani yote iko sawa sawa. Akasema ipo kwenye mujalladu wa 6 karatasi ya 110. Nilipoirudilia hii kauli ya Ibn Uthaymeen nilikuwa naijua, nikaona wameandika tu kwa maana, lakini maneno ya Ibn Uthaymeen ni maana ni moja, kimatamshi ndio yanatofautiana. Alikuwa anafanya bahthi ya kuhusu kuvaa pete upande mkono wa kushoto au wa kulia, akafanya anasema na haya masala ya kuvaa pete yanafanana masala ya kuvaa saa. Akasema wa yu'khadhu min hadhihi almas'ala anna wad'a as-sa'ati fi al-yadi al-yumna laysa afdal min wad'iha fi al-yadi al-yusra. Unaona kama ya maneno na haya yamerushwa kwenye bango, maana ni moja, lakini kuna tofauti ya matamshi. Kwamba tukishajua masala ya pete ni kwamba kuweka saa kwenye mkono wa kulia sio bora kuliko kuiweka kwenye mkono wa kushoto. Lianna saata ashbah ma takunu bilkhatam fala farqa baina an tudaa saa fi lyamin au lyasar, kwa sababu saa inafanana na pete. Kwa maadamu kwenye pete hapakuwa tofauti ya kuiweka mkono wa kulia au wa kushoto, yote ni sawasawa, basi na saa ni hivyo hivyo, kwa sababu zipo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa pete mkono wa kushoto na wa kulia. Hizi hadithi ndio zenye Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa akichakachua, na mimi nimekuwa sijazirejeleaga vizuri au sijazihakikisha. Nimeona kwa Ibn Uthaymeen hivyo kwenye kitabu hichi nilipokipitiaga, nikasema kwenye nafsi, basi ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaaga pete mkono wa kushoto, basi itakuwa masala fihi saa, masala ya kuvaa saa pia yatakuwa yasikaziwi, yani manake pako uhuru kuvaa unapotaka. Na nikarejea kabisa hizi hadithi nikazirejelea sasa nizione kama zipo kweli Mtume kuvaa saa upande wa kushoto, kwa sababu nikoga sijui kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa saa upande wa wa kushoto, kama gisi tutanukuu kwa Sheikh Al-Albani hadithi za Mtume SAW sallam kupenda kutanguliza vitu vizuri vizuri mkono wa kulia. Na hadithi yenyewe kwenye Sahihi Muslim. Ukiingia kwenye Sahihi Muslim utaipata hadithi yenyewe. Inasema ni hadithi ya Anas, kana khatamu nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi, eti pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika huyu mkono. Wa ashara ila alkhinsar min yadihi alyusra, akaashiria kwenye kidole ambacho kiko kwenye mkono wa kushoto. Hadithi kwenye Sahihi Muslim, hadithi ya 295. Kwa hiyo hapa pote hamna tatizo. Kwa hiyo hii hadithi, na zipo hadithi Mtume alivaa saa kwenye mkono wa kulia, kama hadithi annahu kana yatakhatamu bilyamin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa saa upande wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa saa upande wa kulia. Kwa hiyo tofauti tunaona ala, kumbe haya masala ya pete na saa utavaa mkono utakao, hayana tatizo, kwa sababu hadithi zimepokelewa kwenye sehemu zote mbili. Na ndio maana Ibn Uthaymeen akasema wasahihi annahu sunnatun fil yamin wal yasar, sahihi kuvaa saa kwenye mkono wa kulia na kushoto yote sawa sawa. Lakini tatizo linakuja wapi? Tushajua kama kuvaa saa kwenye mkono wa kulia wa kushoto yote sawa sawa kwa maneno ya Ibn Uthaymeen. Hata Sheikh Al-Albani ndio yuko na rai kidogo ngumu katika masala. Yeye anaona kama ni kuvaa saa upande wa kulia, mkono wa kulia. Lakini na Sheikh Al-Albani inavyoonekana, wallahu alam, halazimishi, bali anapendekeza na yeye halazimishi, anapendekeza. Na ushahidi ni huyu, tuchukue maneno yake kwanza kidogo ya ushahidi, kwa sababu hiyo ni pointi muhimu. Naam, katika sauti zake, katika sauti za Sheikh Al-Albani na zipo hata kwenye YouTube, kuna nafasi amesema hivi: alimuona mtu katika watu waliokuwa walikaa kwenye kikao chake, alivaa saa mkono wa kushoto, akamwambia anta alana saatuka fil yusra wa ana fil yumna ayuhuma khair hal yastawiyani mathala hadha huwa sual ayuhuma khair laysa hunaka, mpaka mwisho maneno, au laysa hunaka dhiq sawa huna au huna ayuhuma khair. Anaambia saa yako ulivaa mkono wa kushoto, mimi nilivaa wa kulia, ya wapi bora? Wapi bora? Je, mkono wa kulia na wa kushoto ni sawa sawa? Unaona hapa tayari Sheikh Al-Albani anaonyesha kwamba al-amru fi saa ni mambo ambayo inajuzu pote uvae, inajuzu pote uvae. Nasema hivyo kwa makusudi kwa sababu itakapokuja kauli ya Sheikh Al-Albani ya kupendekeza mkono wa kulia, mtu awe anajua ni kupendekeza tu, sio kulazimisha, insha Allah. Naam. Na sehemu nyingine Sheikh Al-Albani akasema Sehemu nyingine Sheikh Al-Albani akaonyesha kama kuvaa saa upande mkono wa kulia, mkono wa kushoto, yote ni sawasawa, yote ni sawasawa. Sema tu yeye kuna rai kwamba upande wa kulia ndio bora, upande wa kulia ndio bora. Sasa tukishamaliza kujua kama upande wote ni sawasawa, wapi bora, nikaona Ibn Uthaymeen anafadhilisha upande wa kushoto, kuvaa saa mkono wa kushoto. Naona Ibn Uthaymeen anafadhilisha hilo. Anasema kwenye Sharh al-Mumti', lakin la shak anna wad'aha fi al-yasar aysar lil-insan min nahiyati at-ta'bi'a, kuvaa saa mkono wa kushoto ndio wepesi kwa mwanadamu kutokamana na matokeo na hali na harakati. Anasema ndio wepesi kwake. Hii ni dalili kama anafadhilisha mkono wa kushoto. Wa min nahiyati an-nadhari ilaiha aidan, kwanza kutizama, ukitaka kutizama saa ikiwa mkono wa kushoto ni wepesi sana kuliko mkono wa kulia. Thumma hiya aslam fil ghalib, kisha saa ikiwa mkono wa kushoto inakuwa imesalimika mara nyingi. Lianna al-yumna akthar haraka fahiya akhtar, lianna al-yumna akthar haraka fahiya akhtar, kwa sababu mkono wa kulia ndio unafanyaga kazi nyingi. Kwa hiyo saa yako iko na hatari. Wal amru fi hadha wasi, lakini mtu anarahisishiwa avae mkono anaotaka. Kwa hiyo hapa tayari tushaona Sheikh Ibn Uthaymeen amefadhilisha mkono wa kushoto, lakini Sheikh Al-Albani anafadhilisha mkono wa kulia, na Ibn Uthaymeen anafadhilisha mkono wa kushoto kwa dalili za kiakili. Na tumsikize Sheikh Al-Albani amefadhilisha mkono wa kulia kwa dalili gani? Sheikh Al-Albani anasema saa waliozitengeneza zikazagaa zikawekwa kwenye mikono, zamani zilikuwa ni saa za mifukoni, lakini makafiri wakatengeneza maendeleo yakawepo, wakaziweka saa, wakatengeneza saa kwenye mikono. Anasema na hapo sio vibaya kuvaa saa kama jinsi wanavyovaa wenyewe, kwa sababu ni jambo ambalo tunashirikiana sote. Kwa hiyo kuvaa saa sio kujifananisha na makafiri. Li'annahu ma sarat alama mumayyaza fahuna ma fihi tashabbuh, anasema Sheikh Albani, kwa sababu kuvaa saa sio alama inawatambulisha makafiri wao wenyewe. Kwa hiyo kuvaa saa sio kujifananisha na makafiri. Lakini huna taati alqaidatu athania, lakini pako kaida nyingine ya pili. Kuna hadithi Mtume anasema khalifu almushrikin, wa khalifuni washirikina. Fa idhan almushrikun lamma ibtakaru hadhihi as-sa'a bihukmi adatihim taqalidihim jabalatuhum adhwaquhum ila akhir ma hunalika min musawighat wada'u as-sa'a fi al-yadi al-yusra. Anasema Mtume anasema wakhalifuni washirikina. Hawa washirikina walipotengeneza hizi saa kutokamana na ada zao na nini, ilibidi waivae upande wa kushoto. Nahnu idhan nukhalifu al'ana almushrikin fanadauha fi yadi al-yumna, sisi tuwakhalifu washirikina tuweke kwenye mkono wa kulia. Kisha akasema lakin man wada'aha fi al-yadi al-yusra la naqul tashabbah, lakin hadha alladhi wada'aha fi al-yadi al-yusra ma tajawa ma qawlihi sallallahu alayhi wasallam khalifu al-mushrikin. Atakayevaa saa mkono wa kushoto tuseme amejifananisha na makafiri, lakini hakuenda sambamba na kauli ya Mtume aliposema wakhalifuni washirikina. Kwa hiyo mpaka hapa inaonekana Sheikh Albani bado anaona kwamba kuvaa saa mkono wa kushoto sio makosa, lakini kuvaa mkono wa kulia ndio bora. Hiyo ni dalili ya kwanza ya hadithi, maanake yeye ametoa dalili za upande wa hadithi. Hiyo ni dalili ya kwanza.
Dalili ya pili aliyotoa Sheikh Al-Albani ya kuvaa saa au kupendekeza kuivaa saa mkono wa kulia ni ya hadithi pia. So ni mtu wa hadithi, kwa hiyo anamili sana kwenye hadithi na akizungumza zungumza vitu inakuwa ni vya kihadithi, vya hadithi. Anasema rahmatullahi alayhi, alikutana na mtu alivaa saa mkono wa kushoto, akamwambia innahu nahnu hatina shi'aran innahu nahnu min ahli al-yamin insha Allah, sisi tunaweka saa mkono wa kulia kwa sababu ni alama ya watu wa upande wa kulia. Msomaji mwenye kuuliza swali akasema, si kuna aya inasema wa ashabu yamin ma ashabu yamin, watu wa upande wa kulia wana yakwao mazuri. Sawa. Kisha Sheikh Al-Albani akafanya sema naam, au sikii Mtume swalla sallam hadithi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhibbu tayamuna fi kulli shay'in, Mtume alikuwa anapenda kutanguliza upande wa kulia. Ndio maana nikashtuka siku nimesikiaga zamani kama Mtume alikuwa anavaa saa pete upande wa mkono wa kushoto, nikashtuka na hii hadithi. Lakini kumbe maksudi ya kwamba hii hadithi Mtume alikuwa anapenda vitu afanye kwa mkono wa kulia ni pendekezo. Kuna vitu vingi ni pendekezo, inapendekeza uvae utumie mkono wa kulia ikiwa ni vitu vizuri vizuri. Yuhibbu tayamuna fi kulli shay, Mtume alikuwa anapenda kutanguliza upande wa kulia katika kila kitu, yani kila kitu kizuri, kama kile wanavyosema shurahul hadith, fi tarajulihi wa fi tanaulihi wa fi tatahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Alikuwa anapenda akivaa viatu aanzishe mkono wa kulia, mguu wa kulia, akichanua aanzishe upande wa kulia, akitawaza aanzishe mkono upande wa kulia, na kwenye mambo yake yote ya kheri. Wa hadha min ash-sha'ni arafta alaina, na kuvaa saa ni katika hayo mambo ya kheri. Mtume swalla sallam alikuwa anapenda katika mambo ambayo ya kheri mtu itabidi kutanguliza mkono wa kulia. Hizo ni dalili za Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo baada ya huu mzunguko tuseme saa inajuzu kuvaa mkono wowote utakao, kushoto wa kulia, lakini wallahu aalam, tunamili kwa rai ya Sheikh Al-Albani kama kuvaa mkono wa kulia ndio bora zaidi, kwa sababu dalili zake alizozitoa ni dalili za kitabu sana, na dalili za kitabu zinatangulia dalili za kiakili. Sheikh Ibn Uthaymeen anatoa dalili za kiakili na Sheikh Al-Albani akatoa dalili za kitabu, na bila shaka katika kawaida za wana wa sunna dalili za kitabu zinatangulia dalili za kiakili. Kwa hiyo na hii ndio madhehebu ya Sheikh Al-Walid Sheikh Yusuf rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a waskanahu fasiha jannatihi wan nara ya rabbana najihi birahmatik. Allah amrehemu na ampe upana wa maisha ya pepo yake na mkwe na moto. Ndo rai yake, alikuwa akivaa saa yake mkono wa kulia, wanafunzi wake wote wanajua hilo, na alikuwa anawapendekeza wavae upande au mkono wa kulia. Kwa hiyo tunaona wallahu alam, rai sahihi, Allah anajua zaidi. Ukivaa saa yako ivae mkono wa kulia ndio bora zaidi. Kwa hizo dalili alizozitoa Sheikh Al-Albani chache ambazo tumenukuu na pako zingine.